Assalamu alaikum. Guys, leo nataka tujifunze namna ya kutengeneza matunda, powder ya matunda. Nimeona every month natumianga pesa nyingi, nanunua matunda, sometimes nashindwa kumaliza na ni matunda ambayo nahitaji. Hizi ni maca root na kuna hizo za kwanza mmeona ni gooseberry. Ambapo hizo gooseberry, hizi sasa ndio gooseberry, ni nzuri sana kwa sukari, ni nzuri sana kwa ini, ni nzuri sana za kuosha figo, ni nzuri sana kwa pressure, ni nzuri sana kwa mtu ako na tatizo la moyo, na ni nzuri sana mtu mwenye ako na chunusi, ni nzuri sana zinakukinga na kansa. Yaani zina faida nyingi sana na ni nzuri kwa ini. Hii nayo ni maca root. Sawa, maca root nimezitengeneza. Hizi ni mbegu za gooseberry. Nawaambianga usiwahi acha mbegu mahali. Mimi siachangi mbegu. Hapa sasa nimekausha gooseberry. Hizo ni gooseberry ambazo nimezikausha mimi mwenyewe, ambapo nataka tusage. Na hizi ni maca root. Mnaona hata mkiuziwa pesa nyingi, mjuange zikisagwa zinakuanga ndogo sana. Zinakuwa ndogo sana. So ndio hizo nimekausha, nataka kuzisaga. Ehe, kila moja nasaga. Hii sasa ni hiyo gooseberry. Gooseberry nishaongelea hapa mara nyingi, tushaongelea, tushakunywa na nyinyi. Ni nzuri sana hata kwa infection, ni nzuri sana kwa kufungua mirija ya wale watu mirija ya mbovu wa mkojo uko na shida, ama wale wanawake wako na shida ya tubes ya kizazi, fallopian tubes, ni nzuri sana, inafungua na ni nzuri, ina faida nyingi sana. Wakati unatumia ni nzuri, ina detox mwili. Wenye wananiulizanga dawa za kudetox, hii ni nzuri. Asubuhi unachota kijiko moja, glasi moja, ukiwa empty stomach unakunywa. Mwenyewe unajisikia mwili yako venye inakuwa nafuu. Hii ni nzuri sana, inakurudisha young na unatengeneza uso yako ama ngozi yako, unakuwa vizuri vizuri tena sana. Hii ni namna yenye unaweza ukajitibia pale nyumbani, na ni kitu yenye unakunywa tu, si lazima ukuwe mgonjwa, unakunywa, ina control sukari level yako inakuwa nzuri, pressure, inakuosha kizazi, inakuosha utumbo wa mtoto, guys wa mama, ni nzuri, inafagia uchafu, infection, bacteria, ni nzuri. Kwa hivyo tutumie, na inakukinga usipate ugonjwa wa kansa. Aya, sasa tunaenda kwa maca root. Maca root kwanza tunajua ni nzuri kwa kuboost makalio. Hiyo kwanza ni number 1, na wanawake wengi wanatumianga maca root kwa kuboost makalio. Sawa, ukichanganya na fenugreek, uchanganye na njugu mawe, na ukitaka unaweka maziwa, inakufanya makalio yanakuwa makubwa. Na hata ukitaka unaweza ukasaga muhogo na ukasaga ndizi mbichi, ukasaga unga wake ukachanganya na ukatengeneza kishepu chako kizuri kizuri. Na maca root mjue inaongeza libidos kwa wanawake na wanaume. Wakati umekunywa unategemea utakuwa unawaka moto. Sawa, pamoja na kupata ile umbo nzuri, inaongeza joto kwa mwili. Wale wamama wana shida ya kuzaa, hii ni nzuri sana, inakufanya unazaa, unapata mtoto kwa haraka sana, kwa sababu inaongeza joto, inaongeza ile ladha pia ya tendo la ndoa, ina boost libidos, na kwa hivyo utakuwa uko tayari kupata mtoto, na ni nzuri pia kwa hormones. Na hata hii gooseberry ni nzuri sana kwa hormones. So hapa utakuwa umejitengenezea dawa yako. Nimechota kijiko moja na ndio nimekoroga, ndio hiyo sasa gooseberry inafanana hivyo, ikishakauka inakuwa nyeusi, inakaa brown hivyo. Kijiko moja ile ndogo imekutosha, ini yako inakuwa iko vizuri. Ini, watu wengi wanasumbuliwa na ugonjwa wa ini, hiyo unaweza ukatumia na ikakuosha damu, kuosha figo. Hii ndio sasa maca root tumesaga, kamekuwa kadogo kamekuwa kadogo, ndio ukienda pale ukiuziwa usicomplain, sawa. Ndio hiyo mbegu zangu, siachangi mbegu, sijui kama watanikubali niende nazo kwa ndege. I wish ningetuma na vitu, lakini tutaona tu. Kwa hivyo hiyo ndio maca root. Mwenye unataka kuwa na makalio, unaweza ukachanganya na hizo nimekuambia. Hii ni unga ya njugu mawe. Njugu mawe ndio hiyo unga yake.